Mimi napelekea mama ambaye ni dada yake. Dada ya mwenye amefanya hiki kitendo ndiye anajua mtoto atapeleka wapi. Anatafuta mwenye anahifadhi wa hizi. Huyo ndio mtu mbaya. So mtu mwenye ana connect huyu bibi yangu mpaka aende, sasa huyu ndio muuaji.
Huyo anda asio anaitwa Asha ama Aisha, unamjua?
Natasha, Namjua, anakuja kwangu na kula naye nambariki.
Tasha, unamjua?
Ah, babe, wacha tuelewane. Unanicheatingi.
Mimi sikucheat.
Unanicheatingi. Unajua babe, wacha nikwambie hii story unaiona ni ndogo, inaweza kuwa mbaya zaidi. Ongo. Hey, babe, wacha nikwambie. Kichwa changu inaenda ikiruka. Niambie ukweli.
Babe, si hiyo simu si.
Hata mkutumia condom.
Hizo si message
Ah ah, hata mtumiangi CD. If you don't bring your uncle with your mother.
Sasa hii story unataka Ah, babe, usitupe hii.
If you don't bring. Ah ah, ndio hiyo nimetupa. Okota ukitaka. Usijaribu, usijaribu, usijaribu. Tena usiniite babe.
Guys, hello guys, welcome to Kitosmart KE TV. We say thank you and we appreciate for Kitosmart KE TV team and the Kitosmart KE TV family. Let's flex manze. TV ni yetu, tunaweza simama mahali popote tuongee sababu TV ni yetu. Tunaweza panda juu ya muti, tunaweza panda juu ya huku, wherever we want. Tuko hapa na Mr. Patrick.
Yes.
Bro, sioni hata ukiwa na shida yoyote wewe.
Sina shida. Mimi nafurahi tu. Na
Nani anakupigia simu? Asikuwe mke wako tena.
Huyu ni mamangu mzazi.
Anataka kuongea na wewe.
Wacha nimwambie nitakupigia baba, amekata, ni sawa.
So bro, kuna mambo venye Ni kama amesikia fununu.
Hata ni kama amesikia fununu ama nini?
Wacha mwambie akanyagie kwanza.
Baadaye.
So Mr. Patrick, wewe uko hapa na umesikia na pia kuna mambo mengine yamejipuka.
Ndio. Ndio.
So wewe nataka uniambie.
Ndio.
Wewe umesema 48 hours.
Yes.
Utawakatia ama uwezi kata? Unajua bro, mimi nataka
Unajua pia hii 48 hours nimeiweka kwa sababu nimeona ni kama mama anajaribu kujipatia time, ndio nimpatie nafasi.
Kujitetea.
Lakini uamuzi ambao nilikuwa nimeamua wa kwanza ni kwamba kama nitaangalia nione hata hiyo 48 hours bado hakuna kitu anafanya, Ninaweza beba mtoto saa yote.
Utaachana hii mambo. Upelekee mama.
Mtoto siwezi pelekea mjomba. Mimi napelekea mama ambaye ni dada yake. Dada ya mwenye amefanya hiki kitendo ndiye anajua mtoto atapeleka wapi. Kwa sababu tayari tena umesikia imeongezwa nini? Auntie ana connect. Na umesikia bibi ameiba nini? Title deed shamba za mjomba wake ngapi?
Ameibia mtu Mbili.
Na unasikia kuna mwanaume mwingine Juja.
Alimuibia 350,000.
Sasa huyo ni mtu mwenye unasema bado unaongea naye. So mama yake ndio mwenye alinipatia huyu mwanamke. Na huyu ndio mwenye mimi nitaamurisha abebe mzigo. Mtoto nitampelekea. Nimemwambia hata huyo bibi aende akae naye hadi wamalize hii kwa sababu siwezi tolerate such nonsense.
maneno,
As I preach gospel, how can I tell other people concerning my situation in my house? Kama mke wangu ndiye anakaa namna hii, ndiye anafanya hii, nitaambia watu namna gani? Ni lazima kwanza mke wangu atengeneze, asinipe machozi kwa ndoa. 10 years is not one day. So nimegundua kuna vitu anafanya nje sana na anapora hata watu. Kwa hivyo mjomba wake ndio atatafutwa na mama yake mwenyewe. Mimi sina sasa time.
Na dada yake.
Sasa mimi sina time ya kushughulikia maneno.
We ni kitu umebaki tu kudeliver mtoto.
Huyo ndio nimebaki na mtoto naweza deliver from now if they cannot think well, because ni kama hii ni familia inafanya hii kitu. Hii ni njama fulani. Unasikia auntie anasema ukienda huko hakikisha umeniambia. Ina maana analipwanga. Usifanye ajue ule mtoto ni wake. Na huyo auntie mimi namsaidianga sana. So kama auntie mjomba wananirarua boma yangu, sasa hao ndio watabeba mzigo. Mtoto nitawarudishia na nitakatisha hata uhusiano wangu nao ikiwa hawataongea vizuri.
Unajua bro, unaongea mama akisikia hata agenda kwa hapa na wewe unaongea tu ukimpoint.
No, wacha mama sikie, wacha mama sikie, kwa sababu hata mama ameshangaa. Anti yake ambaye ni dada yake anahusika kwanza pahali pakubwa sana. Yeye ndio connector. Mtu mwenyewe ana connect chochote ndio huwa anatafutwa na polisi.
Hata si mwenye ako nacho.
Polisi huwa anatafuta mwenye anahifadhi wa hizi. Huyo ndio mtu mbaya. So mtu mwenye ana connect huyu bibi yangu mpaka aende, sasa huyu ndio muuaji.
Huyo anda asio anaitwa Asha ama Aisha, unamjua?
Natasha, Namjua, anakuja kwangu na kula naye nambariki.
Tasha, unamjua?
Akiwa na shida, pastor uniombee, niko na hii shida naomba. Na raundi umeona yeye ndiye amefanya nini? Amechukua mke wangu akapelekea ndugu yao.
Kwa hivyo mimi naisema wazi wazi kwa wale wote ambao wataiona, kwa wale wote ambao wanasikia, wajue hivyo ya kwamba hatutafanya kitu ambacho kitafanya ndoa ionekane ni nzuri na ni mbaya. Wacha iwe wazi ya kwamba huyo mwanamke anafanya matendo maovu na anachukua watu wa ukoo.
So bro, hata liwe liwalo urudishi pete?
Ni ngumu kwa sababu hiyo pete hiyo ni vimila tayari wako ndani.
Na ushamalizana.
Mimi nishamalizana nao.
Hata bro, ukirudiana na huyu mke ni trust gani uko nayo?
Hakuna.
Ya kwanza ndio hiyo ya Juja. Ya pili ndio hii nango yake. Zingine ziko hapa, anasema sijui kwa ule mwingine achana na yeye. Sijui.
Na vitu mingi yenye ameficha. So huyu ni mtu nampatia time. Ajifikirie. Yes. Ajifikirie kama rafiki yake mwenyewe amemuexpose na akasema ni hivyo. Nani mwingine anaongoja aseme ukweli?
Nobody.
Na hata messages tumesoma. Vile ana reply, anamwambia nini? Enda lakini ufanye nini? Ucheze kama we.
Ucheze chini. Ucheze kama wewe.
Ina maana ni kitu imekuwa continually. So nashukuru Mungu kwa sababu kupitia Dr. Kito TV nimepata nini?
Umepata usaidizi.
Sasa kama nimepata msaada kujua kwamba kumbe mke wangu anaendanga akifanya vituko. Sasa mimi nimeweka hii mzigo kwa mama yake na watu wao.
Na huwezi lea mtoto mwenye sio wako.
Siwezi lea mtoto mwenye si wangu. Hata kwa kimila yetu inakuwa ni ngumu kwa sababu unless umemwoa na huyo mtoto ni sawa kuliko umuoe bila mtoto alafu apate mtoto na mtu mwingine akiwa kwa ndoa yako. Hii ni hatari sana, ni mbaya.
So bro, kuna swali lingine ulikuweza kusema hapa. Ulikuwa umeweza kutaka kujenga, kuweza kujengea mama.
Yes.
Na umenunua plot.
Yes.
Sababu ya uzuri wake mama.
Yes.
Na ile uzuri yenye umekuwa nayo.
Yes.
Vitu kama hizo kwa sababu umekasirika sana.
Yes. Yes.
Labda hii kitu ikuje confirm na wewe ukuje au hujataka kukua na mama.
Yes.
Unataka mama akurudishie hizo vitu ama unataka zibaki kwa upande wake?
Mama, mambo kama labda mahari hizo sitaki. Lakini ile boma, kwa sababu mama hajanikosea na mama ameonekana kuwa mtu mwenye anaonyesha ukweli ya kwamba msichana anafanya maovu. Ile shamba siwezi mnyang'anya, na nikiendelea vizuri kufaulu nitamjengea. Yeye akuwa akishukuru ya kwamba kijana yangu hakuwa na ubaya, wewe msichana ndio umeharibu hiyo nyumba.
Bro, utafika mahali labda hata kama wewe ni pastor. Sio nasemanga pastor wanasamehe. Utataka kusamehe mke urudi kwa ndoa? Urudi kwa ndoa tena tukupate next time tena na pete.
Unajua kuna vitu okay, mchungaji nguvu zake ni Biblia na ni maandiko. Sawa? Maandiko umeniuliza na nikakusomea maandiko. Mke uachwa kwa usherati. Huyo tayari amepatikana anafanya nini?
Anafanya usherati.
Sasa huyo utamrudisha fanyaje? Utamwambia nini ingine?
Hakuna.
Heri hata akuwe kiburi, utamsaidia awache kiburi. Akuwe muongo msaidie, lakini anatoka paka anaenda anamwambia vile wanaenda kukaa na yeye. Unaona hiyo inaonyesha yeye ako extend, ako zaidi. Sasa huyu anawachiwa nafasi. Kama atataka kutembea na watu atembee.
Atembee.
Kwanza ndiye aonje dunia. Maana mimi ni mchungaji.
Umemwacha sasa aonje dunia. Bro, si kwa ubaya. Huyu msichana ulimpata akiwa na miaka ngapi?
Huyu msichana nimempata akiwa na miaka michache sana.
Sasa yuko na miaka ngapi?
Sasa hapo saizi anacheza ako na miaka, nafikiri anacheza miaka 29.
29.
Anaelekea miaka 29.
So umekaa naye akiwa from like 18 years, 19.
18 years hapo. Akiwa tu anamaliza maliza masomo form 4 hapo.
Hakujua enda campus.
Yes, hakujoin.
So wewe ndio ulimtoa hata shule.
Yes, hata baada tu ya kumaliza wazazi wakaona na nikawa nimempeleka hata course. Amefanya course ya unasi.
Na hizi vitu zenye anauza tao, wewe ulikuwa unajua ako na shop tao?
Hizo vitu sijawahi jua, ndio nimesikilia kwa rafiki yake.
Ako na duka tao.
Ako na duka town na ni mbili.
Ako na duka mbili?
Yes. Magi amesema duka ni mbili. Ya manguo na ya beauty, ya urembo.
Na wewe hujui?
Sina habari.
So alifunguliwa na ango.
Huyo uncle ndiye amefungua hizo vitu. Kwa hivyo uncle inafaa patikane, na hiyo ni bidii ya mama yake ndiye atafanya hiyo kazi.
So bro, wewe unakaa na mke mwenye ashaoleka anafanyiwa vitu zingine nje.
Yes.
Hivyo ndo iko.
Yes.
So kwa sababu kama huyu wangu analea mtoto, anafanya shopping, amemfungulia kazi.
Sasa kazi yangu ni gani?
Yani anamkea kwa kila kitu, ana make sure wameka. Sasa kazi yako ni gani?
Nafanya nini? Hakuna.
Na ulilipa mahari.
So kama wanaweza mpatia uncle basi wampe. Wampe uncle. Mimi nitaendelea nihubiri Injili, Mungu anajua kule mbele. Kwa sababu watu kiwa ukae na yeye, yale mambo ni magumu. Hiyo familia utakaa nayo namna gani? Uncle mtaongea naye nini tena? Auntie yake mtaongea nini? Wameshachafua, wamechafua, wameharibu, wameharibu. What I need to do is to take hard decision for them. Let them know that this is abomination.
Na hii kitu inaweza hata haribu familia yako.
Yes. Sasa unafikiria mtoto anakuwa na curses because of what has happened through uncles.
Unasomesha haishiki vitu.
Atashika nini na ni curse mtoto wa uncle? Hawezi, kwa sababu ni kitu fanyika. So mimi nimechukizwa na vile mke wangu amenikosea. Na nimechukizwa sana na habari hizi ziwafikie wengine. Mke akifanya usherati, huyo si mke. Huyo si mke, huyo ni mtu atakumaliza. Na Biblia ni dhahiri. Huyo unampa time. Mwambie ondokee hiyo kwa sababu unapenda usherati weenda. So ingekuwa hata afadhali ni mwanaume mwingine lakini ni mjomba yake. Wataingia kwa vitu za kuchinja mbuzi sijui na vimila sijui nini. Mimi ni mchungaji, niliondokea mambo ya vimila na Nitaingia namna gani kwa nini kunifunika ndio nirudishe msichana?
Na hiyo ni kukufunika.
So hata kama ni wewe hiyo kiatu ni ngumu.
Oh, so wewe mahali penye tu huko unataka wakae chini waelewane before time. Wewe utoi mtoto kwa familia yako.
Yeah, hiyo mtoto hafai. Si mtoto ni huyu mtoto kwa Kiluhya tunaita mtoto wa luswa.
Luswa.
Yaani mtoto ambaye ni damu kwa damu. Damu ya ukoo.
Ya ukoo.
Yeah.
Unataka tu kutolewa mtoto kwa familia.
Mtoto tu huyo ni wa luswa. Huyu mtoto atoke pale aende akae kwingine.
Ndugu yangu, unajua mimi nafikanga mahali pia mimi nashindwa kushinda kinaongea. Unajua kuna labda kuna watu wa familia wako hapa nje.
Yes.
Wanaona wewe umeongea vibaya. Wanaona kuwapea 48 hours labda umeamua uamuzi wa haraka. Wanaona labda kutoa pete umefanya uamuzi wa haraka. Wanaona labda wewe kukazia mama nati umefanya uamuzi wa haraka. Ndugu yangu, mimi sitakangi ikue kitu ya labda umefanya kitu bila kujifikiria. Taka ujiongeleshe kwa kamera. Wewe mwenyewe utume ujumbe kwa hizi familia zote. Umenipata? Ndio in case of kitu iki happen ama hizo masaa zikiisha, ulete huyo mtoto upeane, mtu asikublame, utasema ulisema, si ni ukweli? Yeah. So mimi nimekupea tu hizo dakika pale. Wewe malizana na hiyo kitu, mimi nikurelease uende nyumbani, tusichafue suti yako.
Okay.
Kuja usimame hapa. Anasema usimame hapa. Director anasema hapo. Sema mambo yako.
Kwa kusema kweli, hii ni jambo limeonekana na sina tasishu nikisema kuhusu hiyo. Kwa sababu gani? Huyu msichana ni mke ambaye nilioa na nilimuoa kwa njia nzuri, nilioa naye kwa heshima, lakini sasa tabia yake imekuwa mbaya, na unaona kwamba 48 hours, labda unaweza ona mwingine anaweza ona 48 hours ni kidogo, but 48 hours that is 2 days. 2 days you can choose either I go back to bring mjomba ama either ulete mjomba hapa, sawa? Na wenye wanaona na hata wachungaji wengine muwe very keen, these things are not good, kwa sababu once mke wako amekuwa in that way, how can you move with her again? Mtoto si wangu, mtoto ni wa mjomba, mjomba yake mninakaa naye namna gani? Huyu mtoto nipeane na mjomba, kama atapewa mlee, it is good, lakini sio mimi nikaa naye. Kwa sababu gani? Huyu mtoto amepatikana kwa njia ambayo sisi Waluhya tunaita kuwa mtoto wa laana. Kwa hivyo mimi najiachilia mbele ya kamera ya kwamba mimi niko free na mimi nimefanya kile ambacho kinaitizwa maegezo yote ya mume kwa ndoa. Hakuna mali nimevunja, yeye ndiye amevunja ndoa. Kwa hivyo yeye ndiye atatafuta uamuzi na mama yake, yeye ndiye atatafuta na mjomba yake vile watajipanga ndio wanitafute. Lakini mtoto within 48 hours, within 48 hours mtoto napeleka. So wanitafute mapema, lakini wajue mtoto next week, next time nitakuwa nimepeana mtoto kwa mama apelekee mjomba. Hiyo kitu imechukiza ulimwengu, inauma sana. Inauma sana kukaa na mtu 10 years, alafu ukae na mtu 13 years, alafu after 10 years mtu anaenda anakuwa namna hii na anafanya na hii tabia na anko. Hakika mimi imeniumiza sana na kweli nimesikia ndani mwangu sina amani. Ananiachia watoto anaenda kufanya hii tabia, imenichukiza sana. Msamaha wangu kwake hakuna, maana tayari amefanya hata hii tabia na mtu wa ukoo.
So no, hakuna msamaha.
Kuna msamaha hapo.
So unasema tukipatana next time
ni mtoto tunapeana na ni mjomba kama ataitwa, akiogopa kuja sawa, na akikuja mjomba asomewe na mama na mdada yake.
tunapeana Akikosa mtoto aende na mama.
Akikosa mama nitabeba mtoto. Mimi hata mtoto hata mjomba akiwa hapa sitampea.
Na ni kwa kamera.
Mimi napea mama.
Ni kwa kamera.
Tutampea kwa kamera huyo mama mtoto. Yeye ndiye atenda na mtoto kwa sababu si yeye ndiye alinipea bibi. Nikisema hata anajua penye mtoto alitoka, anaweza kuwa anadanganya.
Unajua mama ya mama, mambo ya mama na msichana yake pia chunguza. Mama anaweza kuwa labda anaficha ficha kitu, anajua kitu kidogo.
Sasa beda mtoto arudi kwenye alitoka.
Ndio mama ajue ni mzigo nibebe nipelekee nani. So that is my decision.
Unajua mama karibu aanguke hapa. Mama ameishiwa na maneno hapa mpaka mama amesema mimi naanguka.
Anti, kama anti yake. Wewe sikia, dada yake ndiye anatengeneza laini. Yeye anafaa chukua hatua kwa mjomba na dada yake, anionyeshe ya kwamba amechukua hatua ambayo sio ya kawaida. Yes, achukue hatua kwa Natasha. Wewe Natasha, wewe unaweza chukuaje msichana yangu mwenye ameoleka kwa Pastor Pato unapeleka kwa mjomba, na si mara ya kwanza? Yeye ndiye anafaa kuwe harsh kwa watu mpaka wanyenyekee, wamwambie ukweli na nitafute. Yes. If it will be like that, then I'll be free with them to talk with them. But this is abomination to the family, to the entire family. Yes. People cannot accept this, even if you go where. This is abomination. Wana hizo message anko hata hana iba anaandikia msichana message za ujinga kama hiyo. Which is this anko mgani? How can you take a msichana unaita anko?
Hey, ngori
Nimejaa sana. Nimesikia uchungu. Neema tu ya uchungaji nimeniweka. Yes.
Hey bro, pia mimi nimefeel pain yako. Nimefeel. So unasema next time tukipatana in 48 hours.
Nitakupigia simu.
48, leo ni siku gani?
Leo ni Jumamosi.
So in 48 hours.
Kwa hivyo ni leo na kesho.
In 48 hours tuwapee Monday ama Tuesday.
Ni Monday. Tuesday. Monday ama Tuesday wakuwe wameshaleta solution. Kama si hivyo mtoto atakuwa kwa mikono akienda wapi? Kwa mama.
Kwa mama yake. So if kama mtoto atapeanwa, that is on a Tuesday. So si tuko ready kuwaekea video hiyo Tuesday yenyewe ama tuko ready kuwaekea video Wednesday, whichever manze. Jamaa hivyo ndio ameongea na ako na calls mingi hapa, ni kama pastor. Asante. Wewe tembea.
Asante sana.
Calls ni mingi, wewe malizana na hizo calls.
Asante sana.
Mimi nimesema asante sana, mmesikiza venye mambo yamekuwa. Pastor ameamua kusema na akasema yeye hawezi tolerate. Sai mama akionekana pale, yeye ni kupeana mtoto, si ni ukweli? So mama ukae ready, unaletewa mtoto. Wewe mwenyewe uite mtoto wako na brother yako umweleze. Kumbe wanasemanga ukweli, asiye mtoto ni nini wa mama. So mama hakufunza mtoto. So ulimwengu imerudi kufunza mtoto. Whichever time manze, tutasema tu mama pole kwa yenye yamekupitia, umeingizwa kwa mambo yenye wewe huwezi jua. But usijali mama, kila kitu itakuwa sawa na usijali, mambo yatakuwa fiti under Kito Smart KE TV management, under Kito Smart KE EV TV family pale na team they are there watching manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you are there and are watching, comment, utuambie wazo ni lipi. Mr. Patrick amefanya wazo la ukweli ama wazo mbaya? Tusimcharge, tusicharge mom, tusicharge msichana, but tukae chini tuone kama pia auntie Tanasha ama Natasha atakuja ama hatakuja. Sina lingine. My people, tupatane next time. Bye bye, asante.